Hebu niweke wazi. Ina maana unataka kuniambia Trisha amekataa kabisa?
Mpaka sasa sijaelewa kama kwa sababu anaenda tofauti na vile nilivyokuwa nafikiria. Bado sijajua kama ana sababu hiyo aliyoitoa ni hiyo hiyo au kuna sababu nyingine. Unakumbuka kipindi tupo chuo, kuna mwalimu alishatuambia kwamba wanawake always wanabadilisha mitazamo ya wanaume. Unalionaje hilo?
Oh. Sikiliza my friend. Yeye amesema kwamba hayuko tayari kwa sasa. Sijaona kama amebadilisha mtazamo wako hapo.
No, no, no.
Eh?
Hujaelewa. Bado hujaelewa kwamba wanawake mara nyingi hiyo wanaisubiria ni kama bahati. Hawezi akasema hajajiandaa, hajafanya nini. Ni anaipokea kwa moyo wote.
Okay.
Labda kama ana sababu zake nyingine, lakini sio kwa hiyo ya kusema hajajiandaa.
Okay. Okay my friend.
Unaonaje?
Okay my friend. Sorry my friend. Nimebanwa na mkojo muda mrefu, kitambo sana. Wacha nifike washroom. I will be back. Wow. Thank you. Trisha. So beautiful, my beautiful girl. Wow, my beautiful girl. Trisha, Trisha, my girl, Trisha. Thank you. Wow. Yes. Oh, alo Trisha. Umenifurahisha sana kwa jibu ulilompa Jerry. Yaani umenifurahisha sana sana. Ya na imani sasa hapo utaendelea kunifikiria.
Excuse me?
Usijifanye kushangaa. Jerry ameniambia kila kitu kwamba amekupropose lakini umekataa. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa hilo. Oh, Trisha. Nimefurahi sana kwa jibu ulilompa Jerry. Na nimepanga kukupa zawadi nzuri. Na umefanya kwamba nikuone ni mwanamke mwenye thamani kubwa sana katika maisha yangu. Wow! Wonderful girl. Mtoto mweupe kama yule. Ah, Jerry anisamehe tu. Anisamehe. Kirefu. Kina nyama.
Babu we, hapa ndo kwanza kumekucha hapa mpaka majogoo.
Sawa sawa.
Nakwambia.
Oh, I'm back my friend. Tuendelee tulipoishia.
Brighton, hata mimi bado sijajiandaa kiakili kuachana na Trisha kwa sasa. Nadhani hata wewe unatambua hilo, jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke. Siwezi nikaachana naye kirahisi rahisi hivi.
Haya ni masuala ya kukaa na kuongea, najua yataisha.
Jerry, hakuna kipindi ambacho unachokiwa kuwa makini kama hiki. Siku zote mwanamke akishafikia hatua hiyo anaweza kuwa hatari sana kwenye maisha yako.
Hilo sijali. Sitojali. Na wala aliniumizi kichwa. Tambua kwamba yule ni mwanamke wa maisha yangu. Niko tayari kwa lolote na sasa ndo inabidi niongeze mapenzi zaidi. Ili nirekebishe ile swala. Lazima niongeze mapenzi zaidi. Na hilo ndio swala lililobaki.
My friend, kuwa makini. Be careful. Hebu nichanganyie na mimi kidogo. Unajua, ngoja nikwambie, yule mwanamke asikuumize kichwa.
Swala lako wewe unajua mapenzi yanapo. Wewe unakuwa kama una mpenzi.
Mimi mpenzi wangu kashatulia na tumeshagombana toka asubuhi. Kwa hiyo mimi ninachokushauri wewe ni bora tu utulie.
Okay. Wapi sasa tunaenda?
Hebu kaza miguu boy, kaza miguu. Eh? Na ninachokuomba ukifika nyumbani, naomba usimpigie kabisa simu TRISHA.
Wewe usiniambie kitu chochote. Ah, no.
Umeona?
Haiwezekani. Siwezi kulala bila kumpigia simu mpenzi wangu TRISHA. Wewe mwenyewe unajua hilo haiwezekani.
Jerry, ushalewa, ushalewa kaka. Umeona? Saizi utagombana tu tena utaanza kulewa. Haya sio maisha.
Brighton, nikwambie.
Yeah.
Unajua TRISHA ni mwanamke wa maisha yangu mimi. Na wewe unalitambua hilo, nampenda sana.
Yes, najua. Najua.
Na sidhani kama itatokea mimi nikalala hata siku moja nisimpigie simu au ikapita siku nisiongee naye. Sawa. Na wewe usisahau kumpigia simu nani?
Nani?
Ah, Brighton, ushasahau. Usisahau kumpigia simu Linda, mpenzi wako. Tupendane jamani.
Okay. Sawa, mimi nitafanya hivyo, lakini kwa hali ulionao sasa hivi nakuomba tu nikupeleke nyumbani, eh? Nikishakuingiza kwenye gari nikupeleke nyumbani ukalale upumzike, lakini masuala ya kuanza kuongea na TRISHA saizi usiku, angalia jinsi unavyoumia. Wewe saizi unateseka na mawazo, pombe nyingi, mwenzako kule amelala. Yaani wewe unamuwaza na yeye anamuwaza mtu mwingine.
Sio kwa TRISHA ninayemjua mimi, najua haya mambo yataisha. Achana mimi.
Sasa sikiliza, huko utatia aibu, umeshalewa saizi. Njoo nikupe msaada hapa.
Achana mimi.
Hii aibu, hii aibu brother, yani unalewa kwa ajili ya mwanamke. Yule wewe mpe, yani acha kuongea naye hata wiki nzima uone kama mwenyewe akutafuta. Unajua wanawake akishapata kitu kingine cha pembeni anaanza kuwa nani namna gani? Na yule ni mwanamke mzuri, wengi wanamuona.
Sio kwa TRISHA.
Tatizo nini sasa? Hmm? Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umenifanyia hivi?
Alo Trisha. Umeshalala?
Hapana, bado niko macho.
Sikiliza Trisha. Yaani furaha nilionayo siku ya leo, ukweli siwezi kuipima kwa kitu chochote kile. Kwa kifupi, nimezidi kukupenda sana. Na kama utalitambua hili na kufungua moyo wako kwangu, nitakufanyia kitu kikubwa sana katika maisha yako ambacho hujawahi kukiota.
Sikiliza.
Trisha? Trisha? Bado uko hewani?
Bado nakusikiliza.
Unajua Trisha, wewe ni mwanamke ambaye hupaswi kuteseka kwa jambo lolote lile. Na isitoshe, kila ninapokuona Trisha, nahisi kama mapigo ya moyo yanabadili uelekeo kabisa. Trisha, kiukweli sina shaka kabisa kama utajutia siku ambayo utakaofungua moyo wako na kukubali ombi langu. Najua Jerry ni rafiki yangu na ataumia sana, lakini sina jinsi. Trisha, hata mwili ukiwa na maradhi, Lazima ukubali kupoteza kiungo ili upone. Na mimi binafsi niko tayari kuvunja hata urafiki na Jerry, ila tu niwe na wewe.
Vipi? Ushamaliza kazi ya profesa?
Nishakwambia semester hii lazima nitazaa na yule baba, maana sijui kabisa cha kufanya.
Jane, acha utoto. Kumbuka hapa kimekuleta nini? Shauri yako. Oh.
Sasa nitafanya nini wakati kuna hisia zinautesa moyo wangu?
Hisia?
Cause
TRISHA, mbona naonekana hauko sawa vipi tena? Au jana ukuwa na Jerry nini?
Nilikuwa naye but kuna kitu kimetokea ni cha kawaida tu and najaribu kuweka mambo sawa, yani mpaka kieleweke.
Yeah, that's my girl. Natakiwa uwe hivyo kuliko kukaa kama shosti yako hapa kumfikiria mwanaume ambaye hajui kama anamwazia wala anamfikiria yeye.
Mwanaume gani?
acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Kwa taarifa yako, Brighton ni mwanamume wa maisha yangu na kila siku huwa nawasiliana naye. Upo nyonyo? TRISHA, angalia chatting ndo uamini. Mi kila saa huwa na chat na Brighton.
Ila Jeni, wewe si ulisema bado hujanani?
Nani kakwambia habari hizo? Kwa taarifa yako, Brighton nawasiliana naye kila siku. Sawa mama eh? Hatujakaa tu na kuyaseto mambo yetu mimi na yeye, na kwa ninavyofikiria mimi nikimaliza chuo ni ndoa na Brighton. Upo mama? Na imani nitazaa kitoto kizuri sana. Na nyewe wenyewe mtakifurahia pia.
Ah, okay.
Ila TRISHA, kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani?
Mi Brighton ananipenda sana na huwa anatamani sana kujua mengi kuhusu mimi. Sasa pindi unapokuwa naye, naomba uwe unaniongelea sifa nzuri na tabia zangu, sawa eh? Na hata kama hajaanzisha hiyo mada, naomba uianzishe wewe.
Usijali, sisi ni marafiki na nipo tayari kusaidia kuhusu hilo.
Thank you, that's my girl.
Makubwa hayo.
Makubwa hiyo vipi? Acha kuingilia mahusiano ya watu mama.
Nimeyaingilia, kwani nimeingilia?
Hasa unachokiongea hicho kipi?
Jane, stop.
Brighton ni mwanamume wangu mama, sawa?
Basi, basi, tufanye vitu vingine please. Girls, acha.
Anachonga sana, hajui kama mimi nawasiliana na mwanamume wangu, anaingilia tu.
Basi.